Sabri Zamil Almendhry.
Ulama wanaeleza kwamba haya yanapatikana kwenye maandamano kwa kupitia watu waovu ambao nyinyi ndio mmewakusanya. Lakini pia pana balaa zaidi ya hapo, shalal harakati iktisadia, pana kupoa kabisa shughuli zote za kiuchumi. Shughuli za kiuchumi zina paralyze. Hakuna mahala penye maandamano pana kazi za kiuchumi. Tena wengine wanaambia tukianza hakuna kuyamaliza, tukiwasha kiwake tu kisizime. Ina maana hapo hakuna kazi, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda kiwandani. Na mmeionja joto ya jiwe kidogo tu kwenye 29 Oktoba, mliona Allah alituonyesha neema tulionayo katika nchi hii, na kwamba tusijaribu kuichezea. Hebu angalia zile siku chache, kile kikaango na lile joto ambalo tulilipitia, hata wale ambao hawahusiki na yale madai ya wanasiasa, lakini jambo liliwakuta. Shari ya mambo yale yaliwadhuru watu wote. Sikwambii mambo haya yakiachiwa yakawa halali sasa, yakawa yafaa sasa, yakaungwa mkono, yakashabikiwa, balaa lake litakuwa kubwa zaidi. Mafsada mengine ya tatu ambayo ninayataja hapa, waliowataja maulama, almafasidu siasia. Ulama wanasema ni uharibifu wa kisiasa unapatikana kupitia maandamano. Almudaharatu dhidi alhukam, watu ikiwa wanaandamana, ulama wanasema dhidi ya watawala, kwamba ni raia wametoka wanaandamana dhidi ya watawala, wanasema ulama tuaddu naw'an min alkhuruj, hili linahesabika ni katika aina za uasi alladhi yuaddi ila shaqi asa taa, jambo ambalo hupelekea kuondosha nidhamu ya utii kwa watawala. Na sisi ahlus sunna as-salafiyun ni msingi wa da'wa yetu taa kwa watawala, na pale watawala wanapokengeuka hawaondoshwi kwa fujo na mapinduzi. Mambo hayo yanawaangamiza watu wengi na hasa wanyonge. Ahlus sunna wameufunga mlango huu, mlango wa mapinduzi na kuwaasi watawala, hata kama ni madhalimu. Tunasoma katika milango ya itikadi hapa namna ya kuwaondoa, si kuwapindua au kufanya maandamano. Utaratibu wa kutaamali, kuamiliana na dhulma ya mtawala, na namna ya kumpa nasaha na kumkumbusha Allah na kumdai haki umeelezwa na Ahlus Sunna. Tena akikubali nasaha zenu alhamdulillah, na kama akizipuuza, Mtume anatuambia mmeshatimiza wajibu wenu. Hii si lugha ya uoga, hii ni lugha ya Kiislamu, dini ambayo mafundisho yake ni wahi. Allah anawajua viumbe wake. Sheria ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuwaboresha viumbe. Hatuhitaji mwana falsafa wala sijui msomi gani kutufundisha namna ya kudili na watawala. Uislamu umetufundisha sisi. Kwa hiyo mambo ya maandamano yanaharibu utiifu kwa mtawala na ni shari. Sisi hatuyafanyi mambo hayo, bali mambo haya huibua fitna nyingi na hudhoofisha dola na kudhoofisha taasisi zake, bali kudhoofisha vyombo vya kiusalama vikashughulika na mambo ya kijinga badala ya kusimamia mambo ya msingi. Inawezekana usielewe sasa, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala asikupitishe katika mabalaa kwenye nchi ambazo ziliyapokea mambo haya. Nikimalizia hutuba yangu, haya ni baadhi ya mafasi ya mambo yenye kuitwa almudaharat walmasirat. Kuna baadhi ya fatawa chache nizimalizie kuzisoma hapa, ziko nyingi, nisome chache fupi fupi. Aqwalu ulama fi hukm almudaharat bilikhtisar, baadhi ya kauli za ulama katika hukumu ya haya maandamano kwa ufupi. Yaqulu al-Imam al-Alim Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, alipoulizwa kuhusiana na maandamano akasema, laysat ilajan, maandamano sio tiba ya matatizo, wa hiya min asbabi alfitani washurur wa dhulmi nnas, na haya maandamano ni katika sababu za fitna na shari, katika sababu za kuwadhulumu watu. Huyu ni Ibn Baz rahimahullah. Al-Imam al-Mufti Al Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh, mufti aliyefariki Saudia kabla ya huyo aliyo sasa, yeye alisema kuhusu maandamano, fawdhawiyatun, maandamano ni fujo tu, min unasin ladaihim fasadu tasawurin, maandamano huletwa na watu ambao wana uharibifu wa kuyapima mambo.
Maandamano ukiona watu wanayashabikia, Sheikh anasema wa min unasin ladaihim fasadu tasawurin, na maandamano hutokea kwa watu ambao wana uharibifu wa kuyapima mambo vizuri, ni watu ambao hawako sawa kwenye kuyapima mambo. Utasema mmetukanwa alimu huyu. Wa qillatu idraki lilmasalih, na ni watu ambao wana uchache wa kuyapima maslahi. Mtu akisema bora iwe mbaya tu, jua huyo ni kilaza, hajapima maslahi ya ubaya na uzuri, na hali ambayo yuko nayo sasa, na ikiwa mbaya atakuwaje? Alimu anasema maandamano yanazalishwa na watu ambao kwanza wameharibikiwa katika namna nzuri ya kuyapima mambo, moja. Pili, wana uchache wa kuyadiriki maslahi. Sasa hebu niambie, tuache kuwasikiliza wazee hawa ulama ambao wametoka mvi kwa kuitetea dawa na haki, wana khibra katika mambo, wana ilmu ya Allah. Tuwasikilize vijana wa leo hawa, tuwasikilize wasakatonge, watu wenye malengo ya kupata dola na malengo ya kufanikiwa, tuwasikilize hao watu ambao wanatafuta maslahi yao na kupata vyeo, wanaona wenzao wanafaidi. Tuache kuwasikiliza maulama, tuwasikilize watu wale? La, abadan. Huyu ni Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa kuhusiana na maandamano asema amrun hadithun, ni jambo la kuzuka hilo, lam yakun ma'rufan biahdi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal khulafa, halikuwa ni jambo lenye kujulikana maandamano katika zama za Mtume alayhi salam wala makhalifa, si katika njia za kudai haki kwa mujibu wa Uislamu, ni jambo la bid'a tu. Akasema wahiya munkar, nayo hayo maandamano ni munkar. Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala alipoulizwa kuhusiana na maandamano, maneno yake mashuhuri anasema laysat min a'mali almuslimin, maandamano si katika matendo ya Waislamu. Walhuququ yutahassalu alaiha duna tashwishin, na haki zinafikiwa bila fujo. Ziko namna za busara za kudai haki kwa watawala. Wakitupa alhamdulillah, wasipotupa yuko Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni hakimu wetu sisi na wao, na Allah ni muadilifu kwenye hukumu zake, lakini haki hazidaiwi kwa fujo. Sheikh Al-Fawzan anasema hivyo. Nimalizie na fatwa ya al-Allamatu Saleh Al-Luhaidan rahimahullahu ta'ala, anasema kuhusu maandamano, a'malun jahiliyatun, maandamano ni matendo ya kijahilia. Ma anzala Allahu biha min sultan, hajateremsha Allah kwa hayo maandamano hoja yoyote. Wayahsulu biha, na hupatikana kupitia maandamano tadmirun wa fasadun, maangamivu na ufisadi. Haulai ulamaul umma, hawa ndio maulama wetu. Almutawaffa minhum wal ahya, kuna waliokufa ambao wameyasema haya na wengine mpaka leo wako hai wameyazungumza maneno haya. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo yenye kuharibu wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, na tulipinge jambo hili, ni almudhaharat walmasirat, mambo ya maandamano na migomo na watu kujaa mabarabarani na kuleta fujo, ni katika mambo yanavunja usia tuliopewa na Mtume alayhi salatu wassalam, usia wa kuchunga mali, usia wa kuchunga damu, usia wa kuchunga heshima unavunjwa na maandamano. Kwa hivyo hili jambo halikubaliki. Kwa katika mambo ambayo tunayakemea ni mambo haya ya maandamano kwa sababu ya shari yake. Sasa nichukue fursa hii kuinasihi nafsi yangu na Waislamu wenzangu ambao wamehudhuria katika msikiti huu, msikiti wetu huu, Masjidu Abi Dharr Jundub ibn Junada Bimoshi, uko mbali na vitendo hivi vya fujo. Tunasikia sikia kwenye mitandao ya kijamii, tunawasikia sikia baadhi ya wanasiasa, wanaharakati walio ndani ya nchi, walio nje ya nchi, ambao harakati zao ni kutafuta tonge. Tunawasikia wanahamasisha kitu kinaitwa maandamano, kwamba tarehe 7 mwezi huu wa 7, 7 7 watakiwasha wao, watafanya maandamano wao kudai haki kadha wa kadha, wana malalamiko yao kwa watawala. Kwa hivyo wanahamasisha wananchi wengine waunge mkono, watu waingie barabarani wafanye maandamano ili kupewa hizo haki. Sisi tunasema msimamo wa dini yetu kwa mujibu wa Uislamu na da'wa ya Ahli Sunna wal Jamaa ni Haramu matendo haya, na njia hizi si njia sahihi za kudai haki na hazina hatima njema. Fatawa nimewasomea hapa, na hawa ndio viongozi wetu wa kiroho ambao sisi tunawatii na kuwasikiliza kuliko hao viongozi wenu. Wakitueleza maneno tunayaelewa, na hawa ndio wakuu. Wanapozungumza, wewe mtoto usiposikia, wallahi utavunjika mguu na pengine ukavunjika shingo. Na kuna wenzako wamedhurika walivyowakiuka maulama hawa. Algeria walipokatazwa maandamano, wakati kina Sheikh Al-Albani rahimahullah wakiwa hai, kina Al-Allama Ibn Baz wakiwa hai, wale jamaa wa chama cha fisi wale wakawabeza maulama, hawakuwasikiliza. Kilipowaka Algeria hapo Aljazair, idhaa za radio na television huko Algeria ikawa zinaweka fatawa za maulama, fatwa ya Sheikh Al-Albani, Ibn Baz juu ya uharamu wa maandamano, uharamu wa migomo, kuwatii watawala. Radio sasa zikatoa ujumbe ule ule ambao maulama walisema, wao wakawapinga. Lakini baada ya kudhurika na damu kumwagika, miji ikavunjwa, rasilimali zikapotea, wanawake wakabakwa, watoto walinyajisiwa, baadaye ndio akili zikarudi kwa ulama. Sisi hatukubali tuharibikiwe wakati maneno haya tunayajua. Tutabakia katika mstari wa da'wa yetu sisi na maandamano mbalimbali. Hiyo Sabasaba kwetu sisi siku ya kawaida. Tutafanya ibada zetu, tutafanya shughuli zetu, tutaendelea kuangalia familia zetu. Hatuna mahusiano na maandamano, na eneo letu hili linalotuzunguka tutalilinda. Na wewe jipendekeze, njoo chochora uje hapa kujichanganya na sisi kutuletea upumbavu. Maana wakati mwingine hawa watu wajinga wasakatonge hawa tusiwachekee. Jamaa, jahazi litazama hili, watazamisha mtumbwi huu, tutaharibikiwa sote kwa ajili ya watu wajinga wawili watatu. Nazungumza maneno haya kwa msukumo wa da'wa na dini. Wallahu yashhad, sina connection na mtu yoyote, wala sijuani na mtawala wowote, wala sijatumwa na mtu yoyote wa Rabbi. Na kama nina connection na yoyote katika watawala wa nchi hii kwamba nizungumze maneno haya, Allah niangamize mimi na kizazi changu. Na nyinyi mkiona, wallahu yastajibu dua, na yazungumza haya tadayunan kwa ajili ya dini ya Allah. Sina connection na yoyote, lakini hii ni dini yetu. Hili jambo lina maslahi na sisi, na kama lina maslahi na watawala pia, hiyo ni kheri, watakuwa wametii dini yetu, na pengine ikawa ni sababu ya wao kuwa wasikivu tunapowaambia mambo ya msingi ambayo ni haki za watu. Lakini tusitumie njia hizi za fujo tukaichoma nchi yetu kwa mikono yetu, tukachoma kheri zetu kwa mikono yetu, tukaangamiza familia zetu na watu wetu.